Wewe hapo ndo jenda. Akataa wakati tumeelekezwa hapa kuna miti mbili, kuna jumba hapa tumeelekezwa.
Sasa wewe unamlazimisha mtu kasha kwambia sio yeye.
Nyinyi mlikuwa mnaenda kwa nani baba?
Sisi tumeambiwa tutafute jenda. Na umesikia? Tuko kule bondeni. Kuna mdada ametugia karatasi amesema tukuletee.
Ndio mpe sasa.
Labda kwa kuwasaidia. Sawa sawa. Ilikuwa ni hapa. Hapa ndo kwa jenda. Ngoja kwanza nifunge mlango alafu tuondoke.
Asemaje? Aenda kutoa kunguni.
Anaenda kutoa kunguni wapi? Anafunga mlango. Wewe unasikia?
Aisee, hakuna kelele hapa, nimeshaelewa, tuondoke.
We baba, mshtua kule umetuleta huku. Alafu uongee chochote unamaanisha nini?
Ilipaswa kuja huku. Na ile karatasi imetoka kwa jini. Jini Rahma. Alishakuwaga mpenzi wangu hapo zamani. Ila sasa nimesoma na nimeelewa kuwa wewe kijana una nguvu za ajabu sana. Ila wewe hilo utakuwa. Afu kitendea kazi unacho ni hiyo miwani uliyoivaa. Sijui unanielewa. Sasa basi, yapaswa tufanye mapema sana. Nikufundishe jinsi ya kupata hizo nguvu, jinsi ya kufanya. Tukichelewa hii dunia inaenda kuangamia. Wewe ndo mkombozi. Wewe ndo kila kitu.
Wewe dokita. Sasa hapo ndo naenda kukosea sasa. Yaani huyu awe mkombozi huyu. Mtu mwenyewe macho kwa sikii, labda awe mkombozi wa mbuzi, sio kwa binadamu. Walai tunaisha huyu. Kwa sababu huyu ana roho mbaya, mtu mwenyewe asikii. Anakuwaje mkombozi huyu? Hamna, usimpendelee hivyo bwana. Chagua mtu mwingine.
Hujui kijana, miwani huyu imemchagua. Huyu ndo anaweza kuitendea haki. Hakuna mtu wa aina yoyote yule.
Kwa hiyo miwani imemchagua huyu jamaa. Umechaguliwa. Lakini mimi kiukweli napokuwa naleta sura ya tabasamu kidogo umenifurahisha, lakini kumpa huyu ukombozi, haki ya Mungu hapo wapi? Mimi sitaki kabisa. Badilisheni, msimpe upendeleo.
Sasa basi, Utafumba macho, utarudi nyuma kama hatua mbili, utafumba macho alafu uvute hisia kama upo kwenye ndani ya hiyo miwani.
We. Anya pia nivue nguo. Anya ana akili anya nivue nguo hapa mbele za watu.
Sio uvue nguo, sasa ushaanza kunichubua sasa. Akwambia urudi ya nyuma hatua tatu kidogo, uanze mazoezi, uvue nguo, yeye unamuona hana akili huyu.
Aya pia nirudi nyuma.
Rudi nyuma, kwani wewe unaogopa nini? Wewe kirudishe nyuma huko. Acha upumbavu wako, rudi nyuma bana, jua kali bwana.
Hapo hapo.
Hapa.
Na utaweka mikono hivi. Itakachokuja usiogope, pambana nacho. Najua wewe ndo mkombozi, wewe ndo kila kitu. Tufanye mazoezi leo, utakapoishia tunajua tunaendelea na kesho tunaanzia wapi.
Lakini mimi hili swala sijakubali kabisa, huyu jamaa kama mkombozi. Haki ya Mungu, mtafute mtu mwingine. Kidogo mngenipa hata mimi na akili zangu. Sio huyu mtu mwenye asikii. Anafanya hii, hii. Atatuhudumia sisi huyu. Ah. Tajua mwenyewe bana, si umempendelea.
Hivi. Eh? Vipi?
Kiuno imeumia.
Ukaumia? Nemwache bwana.
Oh. Kiuno.
Au na wewe bana, achaka vitu vya ajabu. Shida nini sasa? Haya, kama mtoto wa kike mkopa unajikaza kidogo na gangamara.
Afu Machila. Mimi sipendi kwa alisema wewe. Wewe sema kama mtoto mdogo. Sipendi matabia yako umezoea. Wewe alisema unajua baba kiuno mpaka maombi mpaka mishipa ya neva inauma inachoma.
Au miguu mfupa neva si wanawake huo.
Kiuno.
Huyu atakuwa kaumia. Sasa basi, acha niende nikakuchimbie dawa. Ila we hautoenda kwa sababu umeumia. Nitaondoka na huyu bwana. Sijui unanielewa. Ila sasa onyo na angalizo kubwa sana kwako wewe. Haipaswi kumpa mtu mawani haya, mtu wa aina yoyote yule. Sijui unanielewa. Usitoe hiyo miwani hiyo. Sawa sawa.
We, sijasikia vizuri. Wewe Machila. Wewe ndo unaniwezeaga vizuri kunisikilizisha. Kaongea taratibu sijasikia. Kasemaje?
Na wewe unazibua kidogo masikio. Kwa hiyo kumbe hata akisema naenda kutoa shingo yako usikii. Kasemaje? Halahala sio ukatoa hii miwani. Halahala sio ukampa mtu hii miwani. Ndo angalizo. Kasema mimi na yeye tunaenda kukufatia dawa. Wewe maumivu ya kiuno nabiki ubaki hapa hapa tukusubiri.
Haina haja ya kupiga kelele. Kijana, hem tuondoke.
Sasa Machila umesikia? Hauna buku hapa kando miogo jana inabonga.
Ah, na buku bado unauma kiuno hapo unaleta buku hata ujinga wako.
Tuondoke kijana.
Kasemaje? Mshezi mwenyewe.